Nilimsikiliza kwa makini sana Profesa Bisanda wakati akiongea pale na akisisitiza umuhimu wa mafunzo kwa jeshi la polisi. Nimeona nikianza hotuba hii pengine kwanza nimewiwa sana na aliyoyaongea, ninaweza nikasahau yale ambayo niliyafikiria nilipomsikiliza. Ameongelea umuhimu wa mafunzo kwa jeshi la polisi, lakini ameongelea kasi ya ukuaji kwa uhalifu katika dunia ya leo. Nilipokuwa namsikiliza nikarudi kwenye reality, kwenye hali halisi iliyopo sasa. Nikajiuliza, wakati nyinyi leo mnahitimu na kufurahi hapa, wahalifu wako wapi? Lakini nikabaini kwamba muda huu tuliokaa na tunasema nina watunuku wote mliotajwa astashahada ya kitu fulani, muda huu huu kuna wahalifu pia wanahitimu mafunzo mahali fulani, na wao wanahitimu mafunzo kwa vitendo. Nyinyi mmepata nafasi kubwa, mnafanya nadharia and then mnakwenda vituoni, mnakwenda kufanya mafunzo yenu kwa vitendo. Wao straight away wanahitimu mafunzo yao ya uhalifu kwa vitendo. Na nasema naposema na watunuku wale wote waliotajwa, wao kuna mahali trainer wao wanasema dogo umefuzu, baada ya kuwa amefanikiwa kuiba, akawakimbia wananchi waliojichukulia sheria mkononi, akawakwepa askari na akatoka salama. Trainer wake anamwambia dogo, sasa umefuzu. Wako wengi hapa kwenye space, kuna wahalifu wamejaa. Muda huu tumekaa hapa tunaongea hapa, wameganda watu wengi wanaendelea na vitendo vya uhalifu, wengi wanaendelea na training nyingi tu. Kwa hiyo ndio hili alikuwa akisisitiza profesa, umuhimu wa kujifunza zaidi ili tuweze kupambana na kasi ya ukuaji wa uhalifu ambao sasa hivi umekuwa ni mwingi. Kuna uhalifu mkubwa wa kupanga, lakini kuna uhalifu huo wa kupanga na unaovuka mipaka. Wahalifu hawana mpaka and they don't respect any border. They don't respect any border. Kwanza hawafahamu kwamba sasa ninavuka mpaka wa nchi hii ninaingia Zambia. They don't respect anything about border. Kwa hiyo dunia inazidi kuwa ndogo kwa upande wa crime, lakini wahalifu kama ilivyo kawaida, they are always ahead of the law enforcers. Zote wako mbele ya law enforcers. Hili ndilo alikuwa akisisitiza profesa, umuhimu wa kujifunza, lakini umuhimu wa kwenda kasi kubwa sana ya kupambana na haya yanayotokea duniani kwa upande.